Wasomi wametakiwa kutumia elimu yao kufanya tafiti mbalimbali na kupata suluhu ya namna ya kukabiliana na kudhibiti habari na taarifa feki zinazowahusu watu mashuhuri hasa katika kipindi cha uchaguzi. Wito huo umetolewa leo Desemba 21 mwaka 2024 kwenye mahafali ya 27 ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino cha Tanzania na Balozi wa Tanzania nchini Brazil Profesa Adeladus Kilangi, ambapo amehoji namna wasomi kama tafiti zao zinalenga kutatua changamoto na matatizo yanayoikabili jamii inayowazunguka.
Maswali ambayo ningependa tujiulize: lini tutaacha kutumia tusivyovizalisha na kuzalisha tusivyovitumia? Sauti ya wanataaluma Afrika zenye maono na fikra za Kiafrika zipo kwa kiasi gani kwenye maandiko ya kitaaluma na tafiti kwenye machapisho makubwa? Na hapa tunajihoji wote, si wanafunzi, lakini wahadhiri, maprofesa, hata mimi mwenyewe napaswa kujihoji. Yale yote niliyoandika mpaka nikapata promotion yana relevance gani katika matatizo na changamoto zinazolikabili bara letu ikiwemo na nchi yetu? Je, tunaridhika na ujazo wa sauti zetu katikati ya wanataaluma kutoka Magharibi na Asia? Changamoto za Afrika ni zipi na suluhisho lake ni lipi? Je, kuhusu ujio na mabadiliko ya kasi ya teknolojia yana nafasi gani kwetu? Je, sisi ni wagunduzi, waboreshaji au ni watumiaji tu? Mjadala wa sasa wa dunia ni ujio wa akili mnemba, artificial intelligence, na kasi yake ni kubwa. Maendeleo ya teknolojia na ujio wa mitandao ya kijamii nao umekuja na ugonjwa mwingine kwenye utafutaji wa taarifa, na watafiti wanaoita ugonjwa huo information disorder, na umekuja na mambo mengi. Baadhi ni misinformation, disinformation, fake news, deep fake, character assassination na mengine mengi. Nchi yetu mwakani itafanya uchaguzi mkuu. Sisi wasomi wa sauti tumejiandaa vipi kufanya tafiti juu ya athari za hiki kinachoitwa information disorder? Maana leo taarifa nyingi zinapatikana kupitia vyombo vya habari ambavyo si rasmi, kwa maana ya mitandao ya jamii. Watu wetu, je, wanauelewa wa kutosha wa kung'amua taarifa potofu na za uongo? Duniani kote unapofika wakati wa uchaguzi na hasa kwenye minyukano ya kisiasa, deep fake ni silaha inayotumika kuumizana. Na deep fake kwa lugha nyepesi ni picha, video au sauti ambayo imehaririwa kwa kutumia akili mnemba, artificial intelligence. Je, sisi wasomi tumejiandaa vipi kuwasaidia watu wetu kukabili mabadiliko haya ya kasi ya teknolojia? Na kwa kuhitimisha, tuendelee tena kujiuliza maswali. Tafiti zetu zinalenga kutatua changamoto zetu? Tafiti zetu zinalenga kuwajengea uwezo watu wetu kutumia rasilimali zao? Tafiti zetu zinalenga kuonesha taswira ipi kwa nchi yetu na bara letu?
Mwenyekiti wa Baraza la Chuo cha Sauti ambaye pia ni askofu wa Jimbo Katoliki la Geita, Askofu Flavian Kasala, amewasa wahitimu kuwa na ushirikiano, kujiheshimu, kuwa na maadili mema, kupinga rushwa, ukiukwaji wa haki za binadamu na kuogopa utegemezi.
Baraza likiendelea kuwashukuru wote na hasa majirani zetu, linao wito. La kwanza, linaomba ninyi hasa wahitimu kuelewa kwamba dunia ya leo, uwepo na usalama wake, uzuri na ubora wake unahitaji ushirikiano wa pamoja. Kuna mabadiliko makubwa ya dunia, mabadiliko ya tabia nchi ambayo vile vile yanamgusa binadamu katika hali mbalimbali. Ziko changamoto zingine vile vile ambazo zinatudai sisi kwenda kuziangaza kwa elimu yetu. Dunia yetu inapitia katika mmomonyoko mkubwa wa maadili, na ndani yake likiwemo swala la rushwa katika ngazi mbalimbali, ukiukwaji wa haki za binadamu ambao unapelekea mara nyingine hata kwa tatizo kubwa tunaloliona sasa, kukosekana hata kwa ajira, kwani tumeambiwa kazi ni kipimo cha utu, na kama ni kipimo cha mtu kinamgusa kila mtu. Kukosekana kwa ajira ni shambulizi katika utu wa binadamu. Nendeni ninyi mkajibu hilo kwa kutumia taaluma mlioipata, lakini mkikwepa kuwa wahanga Wa uchumi wa kilowezi hasa katika bara letu la Afrika.
Katika mahafali hayo yenye wahitimu 3079, kwa upande wake makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Costa Rick Mahalu ameiomba serikali iendelee kutoa mikopo rafiki kwa wanafunzi ili kukidhi gharama za masomo. Hata hivyo, amesema wanafunzi 646 hawajafanikiwa kuhitimu kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kukosa ada, maradhi na kutokuwa na vigezo vya kuhitimu.
Naendelea kuishukuru serikali kupitia TCU na NACTVET kwa kutupatia wanafunzi wa kutosha kila mwaka na pia kutoa mikopo kwa wanafunzi wetu kupitia bodi ya mikopo. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanafunzi wamekuwa wakitengewa pesa ya kujikimu ya kutosha, lakini kiwango kinachotengwa kwa ajili ya ada bado kimekuwa changamoto kwa wanufaika wengi. Hii imeathiri na inaendelea kuathiri maendeleo ya wanafunzi, kwani wanalazimika kutumia pesa ya chakula kwenye ada. Ombi letu kwa serikali ni watazame wasomi hawa kwa kutazama upya utoaji wa fedha kwa ajili ya ada, kwani wengi wanaishia njiani kwa kushindwa kumaliza masomo. Mheshimiwa mgeni rasmi, bado tuna idadi kubwa ya vijana wanaosoma bila mkopo, hivyo kushindwa kutimiza ndoto zao. Lipo kundi la vijana hawana mikopo kabisa, lakini maendeleo yao kitaaluma ni mazuri sana, ila hamsa yao ni ndogo kutokana na kukosa mkopo. Tunaomba serikali watazame vijana hawa.
Naye askofu mstaafu msaidizi Jimbo Katoliki la Bukoba Methodius Kilaini amewataka wahitimu kuendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia ili Afrika izalishe isichokitumia na kutumia isichokizalisha.
Kwamba wanafunzi wangu, kama mnataka mafanikio, aminini Mungu. Uwe na imani gani, lakini amini kwamba kuna mwingine mkubwa kuliko wewe anayekuelekeza kuwa mtu mwema, mwenye maadili na mwenye kuelekea maisha ya utauwa. Jambo la pili, ujiamini, ujiheshimu na kujipenda. Asubuhi niliwaambia, najua wadhamini, unajua hawana shida. Ukitoka hapa na bachela yako na tukakuta katika kilabu cha kangaa au cha gongo, heshima hauna. Hivyo jiheshimu na wengine watakuheshimu. Jambo la tatu, msiweteke, thubutu. Kila utakapokwenda uache alama, usipite kama maji kwenye bomba, wala ukawa kama konokono, ikipita inaacha chochote pale. Na wewe utakapokwenda acha alama, waseme kwamba ulikuwepo, waseme kwamba ulikuwepo. Na la nne, kaa vizuri na watu unaokaa nao, watumikie, usijidai. Cheti chako kiko ukutani, alikuwa anaambia mgeni rasmi, cheti chako kiko ukutani, lakini maisha yako na kazi yako ndio inakuuza. Hivyo kaa vizuri na wale unaokaa nao. Na la mwisho, elimu haina mwisho.